Giza nene pako kimya. Taa ya kwanza unaiona mtoni Mtongani, ya pili unaiona Kimara, taa ya tatu Goba.
Ni hatari.
Unaweza wakuta sola hivyo, unaona zinamulika kwa mbali, kelele za fisi sasa. Yaani kelele za fisi kama sijui upo pori gani, fisi wanapiga kelele usiku. Tumejitahidi na yale makoleo, lakini hayachimbi. Natakiwa kitu ambacho kinakita chini vizuri kichimbe. Mshahara pale, yani kitu ambacho kinatakiwa kizito, labda lipatikane jembe au lile jembe lenye meno lile. Unajua kuna kidude kingine, dude lingine lipo kama jembe lakini lenye mbele lina meno. Kitu kama kile sasa ndo kinaweza kachimba pale. Yule kaka akasema hapa hatuwezi kuchimba madam, hatuwezi mpaka tupate kitu ambacho kinaweza kikachimba, alafu tuchimbe kwanza, yani tuchimbe tuhakikishe hili zege limekaa kwa juu lifumuliwe, lakini hapa hivi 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 kuchimba sio kitu kirahisi kama unavyofikiria. Nikamwambia "Ah, haya sawa." Na zege lenyewe sio kwamba eti ni zege lile la simenti tupu, ni lile zege lililochanganywa na nini kokoto,
I see.
yaani lina vipele vipele hivi, yaani haliko smooth maana yake.
Yaani zege zito kifupi.
Ehe, zege zito limewekwa pale. Basi mi nikamwambia hapa hamna namna, inabidi turudi tutafute hivyo vifaa. Umeona hivyo vifaa vya kufanyaje, vya kuchimba. Sasa kutoka sisi tulipoacha gari na hapo tulipofika kwenye makaburi pana mwendo, kwa sababu gari si tumeiacha huko ambako si kama senta, sehemu ambako pamechangamka changamka, pana movement ya watu, kwa sababu kusogea na gari mpaka kule yani wote wangekuwepo wako aware sana, na sisi tuliweka sehemu ambako pembeni palikuwepo pana shule ya primary, yani shule ya primary, alafu pembeni pana kama maduka maduka, yani pana kasenta fulani hivi, yani kasehemu fulani hivi ambako magenge yapo, duka lipo, watu wana yani, si ushafahamu nachojaribu kukuelezea. Ndo pale tulipoacha gari. Kwa kwingine tulienda tunatembea.
Okay.
Sasa tulipokuwa tupo njiani, sasa tunarudi tuingie kwenye gari, kwa sababu pale hakuna mtu yoyote ambaye utasema eti kwa muda ule, kwa sababu sisi tulikuwa tunaona saa 1 mapema sana, saa 2 mapema sana, tukaenda saa 3, lakini kumbe saa 3 kwa kijijini watu washaingia ndani, washalala, wanaota ndoto ya nne ya nne hiyo. Sisi tulikuwa tunaona hivi saa 1 watu wapo. Sasa kama yule kijana ndo alikuwa kabisa muoga, anakwambia saa 1 unaenda kuchimbua kaburi, unakutwa, ngoja muda uende. Lakini kumbe kijijini kuna watu wanalala mapema.
Yaani mlihisi kama mazingira ya mjini ndo huko.
Mhm. Kwa hiyo nikamwambia huku ashalala, mimi sina niishie kukaa kijijini naelewa. Yeye ananiambia uniambie. Ngoja hata saa 4 nne saa 5, nikamwambia saa 4 nne saa 5, wao wanavyosikia afisi wanavyopiga kelele, wewe saa 4 unaenda kuchimbua kaburi wapi? Basi tukawa tupo zetu njiani tunarudi saa hizo ipo kama saa 3, saa 3 na nusu inaelekea saa 4. Sasa kuna sehemu tulishuka kama yaani tulipandisha kibodo ndio kufika kwenye hiyo sehemu ambako kuna hiyo kwenye huo ilo eneo lao sasa. Sasa tulivyokuwa tunarudi sasa tushuke kwenye iko kibodo alafu tutembee, yaani ni kama sehemu ni nikueleze vipi, ni sehemu ya kwamba kama kwa hapa mjini bodaboda shilingi 1,000.
Yaani si mbali.
Ehe, so mbali, lakini kwa mjini hapa unajua mtu anaweza akatembea sehemu kama hiyo, lakini ni sehemu ambako kama ni shilingi 1,000 kwa bodaboda, yani pana kamwendo, lakini kwa mtu ambaye mtembeaji wa kawaida sio sehemu ya kusema sijui pana mwendo, lakini kimjini mjini hapo ukimchukua mtoto wa mjini hapa bado atembei, yaani kama sehemu ya shilingi 500 kwa daladala, umeona. Sasa tupo zetu hivi tunatembea huku nyuma, zikapita pikipiki kwa sababu ilikopo ni barabara ambayo inatoka huko kijijini sasa kwenye hiko kijiji choo inaelekea huko wilayani, inaelekea kwenye makazi makazi huko sijui ndo Shinyanga, sijui inaelekea sijui kwenye machimbo huko. Hata zile pikipiki zilivyotupita, alikuwa wamepakia pikipiki mbili na wote wapo mishkaki, ina maana wapo watu wanne wanaume. Umeona? Hata zilivyotupita zimeenda mbele kidogo, zile pikipiki zikasubiri, zilivyosubiri zikageuza, zikaanza kutumulika. Hata zilivyoanza kutumulika, mimi yaani natembea nipo na yule bouncer na ule mkaka wa gym, lakini mimi nina mashaka.
Kwa nini hawa? Kwa nini hawa wasubiri hata kama wanataka waturudie?
Mm.
Yaani na unajua mtoto wa kike hofu unakuwa una jicho la tatu ambalo la uoga.
Ndio. Alafu ni usiku.
Alafu ni usiku, alafu ni kijijini, ninavyokuambia ni kijijini haswa.
Mm.
Wale watu bana, wale wawili walikuwa wamekaa nyuma, watu wakaanza kushuka, wanakuja kwa kutembea, alafu wale wenzio wanakuja nyuma na pikipiki, na sisi tunaelekea kukutana nao uso kwa uso.
Mhm.
Mimi nikawa nimemshika yule kaka mkono, yani kumshika mkono, yani kama namrudisha nyuma, kwamba mbona hatuwaelewi.
Mm.
Ukijaribu kuangalia huku sisi tulikotokea kuna kilima,
Mm.
maanake hata kama wakitaka kutukimbiza sisi kukimbia kwenye hichi kilima tumalize, inataka nguvu. Pembeni ya barabara na pembeni kuna mahindi,
Mm.
umeona kuna mahindi na miogo.
Mhm.
Sasa mimi naendelea wanaendelea kuja, wengine wanatembea na wengine wanakuja na pikipiki mdogo mdogo, lakini kama ingekuwepo ni watu wanarudi, labda wamesahau kitu, wangepanda kwenye pikipiki na wangerudi faster, lakini wale wanakuja kama yani wana shida na sisi.
Mm.
Sasa alikuwa endelea kuja na yule jamaa ambaye mimi nilikuwepo naye sasa, naye akaanza kuona hapa kuna shida, yeye anakuja kuanza kufikiria kuna shida hawa hapa mbele.
Mm. Mm.
Hata alivyokaribia, kumbuka mimi nilivyokuwa nimevaa suruali, nimevaa yani tight, nimevaa spoti, yani unaelewa eh?
Mm.
Sasa kwa kule kijijini, yaani ukivaa vile watu wanakuona sijui nini, yani wanakuona bonge la mchumba, si ushafahamu.
Ndio. Mm.
E, changanya na nimependeza pendeza tena jiji la Dar es Salaam joto limenitakatisha, basi hivyo yani. Sasa ulivyotukaribia yule mkaka akakimbia.
Mm. Yule bodyguard
Ehe, akakimbia.
mbavu.
Akakimbia, nakwambia waliokuwa wanakuja walikuwa wanaume wanne.
Mm.
Akakimbia. Sasa nilivyokimbia na mimi kukimbia, sasa kilichotokea pale kwenye mlima panataka mtu mwenye nini, mwenye pulling.
Mm.
Hata mimi kupandisha kile kilima, spidi ikaanza kupungua, na huku nyuma wanakuja wanatukimbiza tena.
Mm. Mm.
Wanaokuja kasi ni wenye wanaotembea kwa miguu kuliko wenye nini, wenye bodaboda. Yule kaka alipanda ule mlima kama mashine, mimi nageuka namuona kule kaniacha, nikaanguka. Nilivyoanguka wamenijia hawa hapa,
Mm.
sijui unanielewa vizuri, lakini
Ndio, nakuelewa.
wamenijia hawa hapa mbele.
Mm.
Eh, kwani unaenda wapi?
Mm.
Umetokea wapi? Sasa nilivyokuwa naongea wananishikashika kwenye nywele, wananivutavuta kwenye nywele, mmoja anaweka mikono kwenye maziwa,
Mm. Mm.
wala kwenye pikipiki wasiweke, wasiingize pikipiki kwenye mahindi, waanze kunivutia kwenye mahindi nini,
Mhm.
wananivutia kwenye mahindi, swala linaloelekea hapo na bakwa.
Mm. Gym trainer yuko mbio,
Sasa wale ameshakimbia lile eneo, hayupo, amepanda ule mlima akakimbia. Nakwambia niko peke yangu na Mwenyezi Mungu wangu muda huo sasa.
mbavu zake ni za bure tu.
Ehe, sasa wale wawili waliokuwa wanatembea kwa miguu ndo wamenishika, mmoja ananishika huku mikononi, mwingine ananishika miguuni, wananivutia kwenye mahindi.
Mhm.
Ushaelewa eh? Hawa kwenye pikipiki si wanahangaika kupeleka pikipiki upande wa pili wa barabara, kwa sababu mtu akija akikuta zile pikipiki pale atajiuliza wenye hizi pikipiki wako wapi?
Mm. Ndio.
Sasa kila ninapojaribu kupiga kelele wananibana kwenye mdomo.
Mm.
Sasa kwenye akili yangu nikajua hawa wataniua, sio kwa kunibaka, wataniua kwa kunibana.
Mm.
Umeona? Yaani hao wanavyozidi kunibana nisipige kelele, mimi nitashindwa kupumua, nitakufa.
Mm.
Tumeparangana, tumeparangana. Unawajua wakaka wa mjini sio laini kama wakaka wa Dar es Salaam. Wakaka Dar es Salaam kuna wengine walaini, ndugu yangu akitaka kukubaka unaweza ukambaka wewe.
Mm.
Alafu kuna wakaka wa kijijini, mtu ni mgumu kama mbao,
Nakomaa.
yaani ni mrefu, mtu ni mweusi, hiyo sura ni ya baba. Unajua kuna watu wenye sura, kuna watu wenye sura za baba zao.
Mm.
Yaani sura ya baba alivyonishika mikononi, anakonishika naumia, miguuni nakoshikwa naumia.